E bwana, unamfahamu rapa ambaye ameshaweza kufikisha wasikilizaji milioni 110 katika digital platform za kuweza kusikilizia muziki duniani? Basi hakikisha ni kubakia na mimi niweze kukusanua, niweze kukuambia ni nani ambaye ameweza kufikisha hao milioni 110 kupitia digital platform mbalimbali. So mwingine bani rapa Kendrick Lamar ambaye amekuwa ni mmoja wa wasanii maarufu wa hip hop duniani. Of course ameweza kuweka history kuwa rapa wa kwanza kufikia zaidi ya wasikilizaji milioni 110 wa kila mwezi kwenye jukwaa la muziki la Spotify. So bana, sasa Kendrick Lamar ambaye anatamba na ngoma yake ambayo inaitwa No Like Us, lakini pia mwaka 2025 ameweza kusumbua kwenye jukwaa la Super Bowl 2025 kuweza kufanya show ambayo ilikuwa very huge bana. Sasa ushindi huu mkubwa katika tasnia ya muziki ukimwonyesha umaarufu wa ushawishi wake Kendrick ambao katika ulimwengu mkubwa wa hip hop, yani rap. Rekodi hii inamfanya Lamar kuwa karibu na wasikilizaji milioni 30 zaidi ya rapa anayefuatiwa karibu, akionyesha jinsi muziki wake unapokubalika zaidi duniani umepokelewa na mashabiki wengi kote duniani. Mafanikio hayo of course yanamfanya kuwa msanii wa sita kufikisha idadi hiyo ya wasikilizaji wa kila mwezi. Wasanii wengine ambao walishawahi kufikisha hiyo engo, namzungumzia The Weeknd, Taylor Swift, Bruno Mars, Lady Gaga na Ariana Grande ndio ambao wameweza kufikia hiko kiasi cha milioni 110 katika jukwaa la Spotify. Hadi sasa ni wasanii hao tu ambao wameweza kuvuka kiwango hiki kuwa wasikilizaji, lakini Kendrick Lamar anabaki kuwa kiongozi katika ulimwengu wa hip hop hiyo bana, kupitia Verified Artist Force in the World, wao waliandika kwamba one of the most acclaimed artists of this generation, hip hop or otherwise, Kendrick Lamar, knowing for his top lyrics, visual na microphone command. So ni Kendrick Lamar ambaye of course ni msanii pekee ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye ulimwengu wa hip hop. Niambie ngoma gani ambayo inakubali kutoka kwa Kendrick Lamar. Mimi naitwa Chris JR msanii, keep enjoying.